Baada ya vuta ni kuvuta ya takriban miezi miwili kati ya mirengo ya Jubilee na CORD kuhusiana na hatma ya makamishna wa tume ya uchaguzi nchini IEBC, sasa mwafaka umepatikana. Mwenyekiti wa IEBC Ahmed Issack Hassan na kikosi chake cha makamishna wanane wana siku 50 kufunganya virago.
That the current commissioners would then require to leave office when the new commissioners are sworn in, and that should not be later than the 30th September 2016.
Hassan na kikosi chake walihiari kuondoka baada ya matakwa yao kuzingatiwa na kamati teule. Hii ni pamoja na kuondolewa lawama kutokana na msururu wa tuhuma dhidi yao na kufidiwa kwa muhula wao unaokamilika mwezi Novemba mwaka ujao. Mkuu wa sheria Profesa Githu Muigai amekabidhiwa jukumu la kushauriana na Wizara ya Hazina ya Kitaifa kuhusu utaratibu wa kuwafidia makamishna wa IEBC, huku ikikisiwa kuwa mpango huu utawagharimu walipa ushuru zaidi ya shilingi milioni 270. Kamati teule inayoongozwa na maseneta Kiraitu Murungi na James Orengo imeafikiana tume mpya ya IEBC iwe na makamishna 7 watakaohudumu kikamilifu. Jopo maalum la watu 9 litaongoza zoezi la kuwasaka makamishna wapya. Tume ya huduma za bunge itakuwa na wawakilishi 4 kwenye jopo hilo, huku baraza la maaskofu wa kanisa Katoliki, Baraza Kuu la Waislamu SUPKEM, Baraza la Makanisa nchini NCCK, Muungano wa madhehebu ya kiroho na Baraza la Wahindi wakitengewa nafasi moja moja kwenye jopo hilo.
Other recommendations do relate to the voter register, the use of ICT, and amendments to other laws like the Election Offences Act and other amendments to the Elections Act.
Sasa kibarua ni kwa bunge kujadili na kuidhinisha ripoti ya kamati maalum, nalo jopo la uteuzi kuwasaka wale watakaochukua nafasi za Issack Hassan na kikosi chake, ili maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao yaendelee pasina wasiwasi wowote. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, katika hoteli ya Windsor, kaunti ya Kiambu.